Mseto kufuatia tangazo la Rais Uhuru Kenyatta la siku ya sherehe za Jamhuri kuhusu kushuka kwa gharama ya kawi ya umeme kwa asilimia 15. Kenyatta alisema kuwa mkondo wa kwanza wa kushuka kwa gharama za umeme utafanyika mwezi wa Disemba. Mwanahabari wetu Brian Amwai aliweza kuzungumza na Wakenya kuhusu swala hili na hizi hapa hisia za Wakenya wa tabaka mbalimbali.
Naitwa Elvis Ware. Maoni yangu itakuwa advantage sana kwetu kwa watu wa jua kali, kwa zinatusaidia sana kwa welding vitu. Sasa itakuwa poa, life itarudi chini, bado utapata do juu sasa stima ikiwa chini tunapata kazi, kazi itakuwa mob.
Majina naitwa Shadrack Muganda. Maoni yangu vile amesema na reduce na 15%, kusema kweli itatusaidia kwa biashara zetu hizi, kama vile chuma zilipanda bei. Sasa hiyo itajaribu kutuongezea profit kwa biashara. Kama sisi wafanya biashara, unaweza kuwa sasa ujue kama token, ukinunua token maybe unafanya biashara hiyo ya token, yani umenunua token umeweka labda umeweka 200 hata imalizi siku moja, unajikuta umenunua kama 600 hivi, ndio ufanye biashara vizuri.
Mimi kwa majina naitwa Vincent Odhiambo Jwang, mkaaji wa Kawangware, Dagoretti South. Kulingana na hii maneno rais aliongea jana, mimi ilinifurahisha kabisa. Ilifanya mpaka hata mimi wakati nilikuwa nasikia hotuba yake, ilifanya hata mimi penye niko nimefurahia kidogo. Sasa mimi hata nilikuwa nataka hata ikuje mpaka 45%, lakini penye aliweka hapo ni sawa, nimefurahia. Na endelee tu, iendelee tu mpaka hiyo next year. Hiyo mwezi amesema February, ipite mpaka hiyo February.
Maoni yangu hata ikianguka mimi sijaiona tofauti, sababu nitanunua stima tena napata tu hata iko vile kuji kwa maana kuna wakati inapanda inaanguka. Kwa saa hii sasa sijui hata imeanguka na ngapi, simeanguka na 15% ama 15% ni si ni kitu kidogo sana, eh? Kaa 100 sasa, for example 100 tunanunua token tano, so unataka kuniambia itakuja sita?